Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo tarehe 3 Januari, kipindi cha kuzaliwa Bwana, mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 2 aya ya 29 hadi ile ya 3 na aya ya 6. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya 29 hadi ya 34. Karibu tusikilize Injili. Siku ile Yohane alimuona Yesu anakuja kwake, akasema, "Tazama, mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji." Tena Yohane akashuhudia akisema, "Nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Katika Injili ya leo, mwinjili Yohane anaonyesha ni kwa jinsi gani Yohane Mbatizaji alivyotengeneza njia ya ujio wa Kristo. Yohane Mbatizaji anatangaza kuwa Yesu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayeondoa dhambi za ulimwengu. Swali la kujiuliza ni kwa nini Yohane Mbatizaji anatumia neno mwanakondoo? Kwa kadiri ya tamaduni za Kiyahudi, mwanakondoo ana nafasi kubwa katika sikukuu ya Pasaka. Wayahudi hukumbuka usiku ule ambao Bwana Mungu aliwakomboa kutoka utumwani Misri, wakikumbuka Pasaka ya kwanza na pia ile damu ambayo mwanakondoo yule waliyemchinja na kumla ilipakwa katika mbao za milango yao kuepusha Waisraeli na pigo la mwisho kwa uzao wa Misri. Mwanakondoo anakuwa alama ya uhuru kutoka katika utumwa, na tukikumbuka kuwa mwanakondoo huyo anamwaga damu yake ili kuweza kuwakomboa wana wa Israeli kutoka katika utumwa wa Misri. Hivyo Kristo kama mkombozi anakuwa mwanakondoo ambaye anakubali kumwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi si tu wa Waisraeli bali pia wa dunia na ulimwengu mzima. Yohane Mbatizaji anazidi kutoa ushuhuda wake akisema, "Nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake." Kila mmoja wetu anapokea Roho Mtakatifu katika ubatizo, na moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kutupa nguvu na kutuimarisha katika utume wetu wa kumhubiri Kristo. Ni Roho huyo huyo anayetembea na Kristo kipindi cha miaka 3 katika utume wake. Kwa maneno ya Yohane Mbatizaji, anamtangaza Kristo kati ya watu wasiomfahamu, kwani katika mto Yordani watu wengi walikuwepo. Hivyo isingekuwa rahisi kwa mtu wa kawaida kuweza kutambua Kristo yupo kati yao. Yohane anamtambulisha Kristo kwa watu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu baadhi ya watu wanamfuata. Tukifuata mfano wa Yohane Mbatizaji, sisi kama Wakristo tuna wajibu wa kuweza kumtambulisha Kristo kwa watu, hasa wasiomfahamu. Katika ubatizo tunaalikwa kumtambulisha Kristo kwa watu wasiomjua. Pia katika kumtambulisha Kristo tunaalikwa kuwa wanyenyekevu, kwani Yohane Mbatizaji anafanya utume wake huku akitambua Kristo ndiye atakayekuja kuwakomboa wanadamu na kufanya kazi yake kwa uaminifu bila majivuno yoyote. Tukifuata funzo hilo, lengo letu katika kumfuata Kristo ni kufanya mapenzi yake na tusijitajirishe kwa ufahari wetu wenyewe. Tukubali kubeba misalaba yetu tukitambua taji letu la milele lipo mbinguni. Tuombe kwa imani thabiti kwa Kristo Mwokozi wetu ili tuweze kuwa mashahidi wake kama mwana-kondoo wa Mungu. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Samuel Alphonse Kauki wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Kwa hiyo inatupasa tulipokee neno la Bwana, neno limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,